Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Millard. Happy birthday to you.
Salamu kwenu mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana na wakishua wenzangu. Mambo vipi? Bana, mbona kama hatuna vibe jamani, naomba nisikie mambo vipi? Ewa, safi sana. Mbele yenu ni Blue Boy wa Kishua, Millard Ayo wa 0673. Hiyo ndo kodi ambayo naitumia mimi kwenye Tigo. Nimefurahi sana kuwepo hapa mbele yenu leo, ni jambo la heshima, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante kwa hii nafasi ya kuzungumza pia. Lakini nimefurahi kuwa nakuja kumkabidhi zawadi Bwana Samson leo ikiwa ni siku ya birthday yangu. Yeah, tarehe 26 Januari ni siku yangu nyingine ya kuanza mwaka mpya mwingine. Na nimefurahi sana hatimaye kumuona Samson, mwake amenihangaisha sana kwenye simu. Nimeimba naye balaa. Peleka kulia kushoto. Angalau tupate information kutoka kwake, excitement na kadhalika, lakini ndio ikawa kama ilivyo. Lakini leo nimepata nafasi ya kupiga naye story kabla ya kukaa hapa mbele. Akaniambia, unajua sometimes unajua matapeli ni wengi, na imekuwa watu wakipigia sana simu za matapeli, lakini nikamkumbusha pia kwamba sasa hivi hakuna tapeli anaweza kukupigia simu kutoka kwenye namba 100. Kwa hiyo ukipigiwa simu kutoka kwenye namba 100 ujue ni original kutoka Tigo. Umeona bwana? Kwa hiyo hakuna janja janja wala mbambamba. Na hatimaye Samson anakuja kupata gari lake. Mimi mwenyewe hapa nilipo bado 0 kilomita sijawahi kuigusa ndugu zangu. Nisiseme uongo, yeah? Na lakini Samson anapata gari ikiwa kwenye makaratasi yake. Hakuna janja janja, hakuna kona kona. Na najua leo kwa sababu Samson yuko hapa, mimi nikishamaliza kuongea naye hapa nitakuwa naye kwenye exclusive. Nilivyomuhoji pale kwenye simu, japokuwa alinihangaisha, lakini aliniambia alikuwa anafanya kazi kwenye bakery. Na hiyo bakery sio ya kwake, ameajiriwa. Na uzuri alikuwa na ushirikiano, akatuambia hata mshahara ni hauzidi 250,000 250 kwa mwezi ndo mshahara wake. Imagine leo hii anapewa gari 0 kilomita. Sitaki hata kuulizia bei ya hiyo gari. Lakini Tigo kiukweli mmefanya kitu kizuri sana, na mimi nitakuwa Blue Boy wa Kishua daima. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Tigo, mimi ni ripota wa Blue Boy wa Kishua, Millard Ayo.
Sasa tuweze kumsikia mshindi wa kwanza Samson. Tuweze kumsikia atuambie anajisikiaje baada ya kuwa mshindi wa 0 kilomita Toyota Rush, ikiwa kwenye makaratasi yake na ikiwa na thamani ya zaidi ya milioni 78. Karibu Samson.
Leo mimi ni WAKISHUA. Leo ni zamu yangu, kesho ni zamu yenu. Wakishua, habari za asubuhi. Kwa nini nimewaita watu WAKISHUA? Kwa sababu nyie kesho ni zamu yenu. Tena sio kesho, ni kuanzia leo. Kwa majina naitwa Samson Daniel Samson, mzaliwa wa Shinyanga mjini, kata ya Mwamalili. Lakini sasa hivi ni mkazi wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kule migodini. Amnipigia hata makofi. Maana si Kahama ndo tunaishika nchi. Anayepinga nyoshe mkono. Kahama tunaishika nchi. Kwa ambao mjafika Kahama, karibuni Kahama. Kuna migodi mikubwa na kuna vitu vingi vinavyovutia. Vile vile mshindi wa Kishua ametoka Kahama. Kwa nini tusitangaze Kahama? Mi hapa nilipo, nipo mbele yenu kwa ajili ya kujitambulisha, vile vile kuishukuru Tigo kupitia Tigo Pesa. Mi nimeingia kwenye ushindi huu kupitia Tigo Pesa. Nimefanya miamala mingi sana kupitia Tigo Pesa, lipa kwa simu kwa ajili ya kutuma pesa na kutoa pesa, Na masuala mengine ya kibiashara. Kama alivyoeleza MC, mimi ni mfanyakazi wa bakery. Nafanya kazi bakery. Bakery ipo chini ya ndugu zangu. Nao ndugu zangu ni pacha, ni Kurwa na Doto. Ni watoto wa shangazi yangu. Wameniita pale kwenda kufanya kazi kama manager. Na kazi yetu bado ni changa. Tuna miezi kama 8. Kwa na mshahara wangu jinsi alivyoongea ni kweli. Lakini kupitia Tigo Pesa imeweza kunipandisha daraja kabla kule sijapanda daraja. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kutoka kule chini nimepanda juu kidogo. Kwa pale nilikuwa kama mtu wa pili pale kazini. Manager. Kuna mabosi wawili, baada ya mabosi wawili nafuata mimi. Leo za kuwa nimekuwa juu yao. Kwanza nilipowapa taarifa akasema, kaka, ni kweli? Akasema ni kweli Tigo wamefanya mambo yao. Kwa kinachofuata ni safari ya kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua mali yetu. Na mali tutaileta mpaka hapa kazini kwetu. Maana nimekuwa nikishirikiana nao sana kwa masuala ya lipa kwa simu. Ndio tulikuwa tunaagiza nani mizigo pale, natumia nani lani yangu, naagiza tunalipa, kazi inaendelea. Kumbe mimi nazidi kujiwekea hazina. Nashukuru sana, nawashukuru sana kwanza ndugu zangu kwa kuniamini kwenda kufanya kazi pale. Yaza kuwa na wao wamechangia pakubwa sana mpaka nafikia hii hatua. Nawashukuru sana. Naombeni nirudishe mic kwa MC, mengine tutaongea zaidi baadaye.
Hiyo tulikuwa na Marioo ambaye alitusaidia sana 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 kuweza kupush mchongo wetu wa kwanza ambao ulikuwa ni Watanzania wanao wenye laini za Tigo, walikuwa wanasikiliza mziki bure. Mziki ulikuwa umeshalipiwa na Tigo, unasikiliza bure. Unachotakiwa kufanya ni kununua kifurushi tu.